Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu. Jina langu ni Farida Saif. Niko na taarifa hapa kuhusu kuisusia India kiuchumi, kuifanya ijutie kuutusi Uislamu. Msomi wa chuo kikuu nchini Kuwait alisema vikwazo vya kiuchumi ni mojawapo ya nguvu kuu za Uislamu katika kukabiliana na serikali zinazounga mkono chuki dhidi ya Uislamu. Abdallah Ahmed Safar Ibil aliliambia shirika la habari za Quran la kimataifa yani IQNA katika mahojiano kwamba nchi zinahitaji ukuaji wa uchumi ambao ni muhimu sana kwa serikali. Kama India haitaacha kuwabagua Waislamu na itaendelea kuruhusu kuvunjiwa heshima matukufu ya Kiislamu, nchi za Kiislamu zinapaswa kuiwekea vikwazo. Haya hapa mahojiano ya IQNA ya mwanazuoni huyo wa Kuwait. Aliulizwa ni nini kilicho nyuma ya matamshi ya matusi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yametolewa na vinara wa chama tawala nchini India. Akajibu, Uislamu daima umekuwa ukikabiliwa na mashambulizi yenye lengo la kudhoofisha na kudharau matukufu yake. Wale wanaovunjia heshima matukufu ya Kiislamu nchini India au baadhi ya nchi za Magharibi wanataka kudhalilisha dini ambayo mawazo yake yanaenea katika upeo mkubwa, ambayo mawazo yake yameenea katika upeo mkubwa na ina mafungamano mazuri na imani nyinginezo. Tukifuatilia vyanzo vya habari, tutatambua kwamba katika miaka ya hivi karibuni Uislamu umeshuhudia ukuaji mkubwa zaidi kati ya dini nyingine. Hii ni dini ya kila mahali na nyakati zote, lakini wale wanaodharau Uislamu hawataki kuona kukua kwake na hivyo kukimbilia kuvunjia heshima matukufu yake. Kuhusu yaliyojiri dhidi ya Uislamu nchini India, kunyanyaswa kwa Uislamu hasa wasichana wa Kiislamu ambao wamezuiwa kuingia katika baadhi ya vyuo vikuu kwa kuvaa hijabu ni jambo la kusikitisha. Tofauti zinapaswa kuheshimiwa kama vile Waislamu kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani tukufu na sunna za mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanavyotendea vyema wafuasi wa imani nyinginezo. Akaulizwa tena, je, Muislamu anapaswa kuchukua hatua gani anapotukanwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akajibu, tumeona video nyingi za jinsi polisi wa India wanavyowashambulia kikatili waandamanaji Waislamu, jambo ambalo ni ishara ya ukandamizaji dhidi ya Waislamu nchini humo. Ili kukabiliana na hili, tunapaswa kuchukua hatua za kiuchumi. Mara nyingi vitendo hivyo vya kuvunja heshima matukufu ya Kiislamu vinalenga kuona jinsi Waislamu watakavyojibu au hatua gani watakazochukua. Ikiwa kuna majibu yenye nguvu, hawatapata ujasiri wa kuendeleza maovu hayo. Akaulizwa tena, matamshi ya matusi ya maafisa wa India yalizua hasira kubwa katika mataifa ya Kiislamu na baadhi yao waliwaita mabalozi wa India kuwasilisha malalamiko rasmi. Je, majibu haya yanafaa? Akajibu, kuhusu matamshi ya matusi ya hivi majuzi nchini India, kulikuwa hatua zilizochukuliwa katika nchi za Kiislamu na Kiarabu huko Kuwait, Qatar, Afghanistan, Malaysia, Iran, Libya na Pakistan miongoni mwa nyingine, zikiwaita mabalozi wa India. Hatua hizi zililazimisha New Delhi kuachana na baadhi ya matamshi. Kwa kweli nchi za Kiislamu zina uhusiano muhimu na India. Baadhi ya asilimia 15 ya biashara India iko nchi za Ghuba, yani Uajemi. Pia kuna takriban raia milioni 10 wa India wanaofanya kazi katika nchi za Kiarabu Ghuba ya Ajami. Ikiwa nchi za Kiislamu na Kiarabu zitachukua msimamo mkali, itaifanya India kufikiria upya tabia yake. Serikali ya New Delhi na wanachama wa chama tawala cha Bharatiya Janata Party BJP wanazungumza kuhusu kuheshimu haki zao walio wachache na kudumisha uvumilivu, lakini tunaona ukandamizaji wa kimfumo wa Wahindu dhidi ya Waislamu na vitendo vyao vya misimamo mikali dhidi ya Waislamu kwa msaada wa vikosi vya polisi vya India. Akaulizwa tena, India inajulikana kama nchi yenye wingi wa kikaumu na kidini na Waislamu wa historia ndefu katika nchi Hii. Kwa nini kumekuwa na visa vya dhuluma na dhuluma dhidi ya Waislamu nchini India? Akajibu, baadhi ya haya yana mizizi katika chuki za ubaguzi wa rangi. Bila shaka tunayoyaona India kuhusiana na ubaguzi dhidi ya Waislamu yamekuwa kwa muda mrefu. Uislamu umekuwa na nafasi nzuri katika maendeleo ya India na taifa la India, lakini pale wasiokuwa Waislamu walipokuwa watawala katika nchi hiyo, tumeshuhudia misimamo mikali na dhulma dhidi ya Waislamu. Swali lingine, tumeona kile kilichotokea kwa Waislamu wa Rohingya nchini Myanmar. Unafikiri nchi na taasisi za Kiislamu na Kiarabu zinaweza kufanya nini kuzuia ukatili huo dhidi ya Waislamu? Akajibu, swala la kiuchumi ni muhimu kwa sababu serikali zote zinatafuta kukuza uchumi wao ili mataifa yao yaishi kwa amani na ustawi. Nchi inapowakandamiza Waislamu kama ilivyotokea kwa Myanmar, nchi hiyo inapaswa kususiwa ili ilazimike kubadili tabia yake. KUSUSIA kiuchumi kunaweza kuwa miongoni mwa nyenzo zenye nguvu zaidi kuzifanya nchi ziache kuwakandamiza Waislamu wasio na ulinzi. Mahojiano hayo yaliishia hapo na shirika la habari za Quran la kimataifa IQNA pamoja na Abdallah Ahmed Safar Ibil. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Hii ni AJ Online TV. Jina langu ni Farida Saif.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JDAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.